Elezi. Tulisema hapa hapa tukakubaliana kwamba tukishafikia kwenye lengo ambalo liko vizuri, madarasa manne tunahamia nini? Sekondari. Kwa hiyo tumeona tu kwamba leo tufikie kwenye lengo la sekondari, na tulikubaliana hapa kwamba kila mwananchi achangie tofali ngapi? Tofali ngapi? Tofali 5. Na vile vile eneo, labda tu nizungumzie swala eneo, tulimeshalipata kama serikali, tulikwenda kuangalia pale kwenye zile eka zetu 500 ambazo tulikabidhiwa na nani? Na NARCO. Tukatoka kama timu tukaungana na viongozi wa kata, tukaenda tukaliona lile eneo. Kwa hiyo sasa hivi inahitajika nini? Usafi, inahitajika nini pale? Maandalizi na hatua nyingine mbalimbali ili tupate nini? Tupate sekondari. Kama mnavyofahamu, kijiji chetu watoto wetu wanasoma mbali, sio sisi tu peke yetu, tuna vijiji jirani, wanasema kuna Milo, wanasema kuna Kitonga, wanasema kuna Ruvu Darajani. Kwa hiyo watu wote wanategemea shule ya Ruvu ya kata wapi? Vigwaza ama wapi? Chamakweza. Sasa hivi inaonekana kabisa bado kuna watoto wengine hawajafanyaje? Hawajaenda shule. Kwa hiyo tunataka kama kweli sisi tunawapenda watoto wetu, tukae mahali hapa kwa ajili ya kuchanganua tunafanyaje. Ikimpendeza Mungu, basi msimu unaokuja tuhakikishe na sisi tuna nini? Tuna sekondari. Chukulia maximum ni wewe ukae Kitonga. Unaishi wapi? Kitonga ama Milo. Mtoto wako anahitaji kusoma wapi? Chamakweza. Sasa huko ni mbali, chukua tu Ruvu, piga hesabu kwa mwezi unatumia kiasi gani mtoto wako aende wapi? Shule Chamakweza. Alafu angalia kuna urafiki gani kati ya dereva wa bodaboda kutoka Milo mpaka wapi? Chamakweza. Kwa hiyo ninawaomba sana ili liingie akilini kwa ajili ya sekondari. Ninajua hilo na kutengeneza miundombinu lisifanyike. Lakini kama we mwelewa na unafahamu uchungu wa mtoto wako wa kike, mtoto wako wa kiume, ipatikane elimu, na maandiko yanasema itafute elimu wapi? Kokote. Sasa imekuja hili kwa ajili hili tulifanyie kazi. Ninajua kuna watu ambao wapingaji kwa jambo hili. Sasa mimi nasema tuko hapa tuchanganue kwa ajili ya jambo hili. Ikimpendeza Mungu, hakika tuna uwezo. Kwenye kikao kilichopita hapa tulipokuwa tunasema tunataka tujenge shule ya msingi madarasa 4, tuliulizwa mna bei gani? Tukawaambia tuna milioni ngapi? 6. Mkacheka sana. Lakini nikasema tunaweza kusubutu kwa sababu kweli tukiamua jambo linafanyaje? Linawezekana. Limeshafikia hili sasa hivi. Tusubutu kwa ajili ya maendeleo. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwanza nipongeze na jopo lako lote kwa misingi, sijui kama mmenisikia na niongeze kwa misingi ya kuwatoa watoto wetu sehemu moja ama nyingine. Lakini nirudi kwenye swali langu la msingi ambalo tayari sasa lilikuwa kichwani mwangu. Maeneo haya ambayo leo tunahitaji kwenda kujenga sekondari ni maeneo tumepewa na NARCO, lakini kimsingi mpaka sasa hivi maeneo yale sisi hatujakabidhiwa, maana tulishaambiwa tusifanye shughuli ya aina yoyote mpaka muje mkabidhiwe. Sasa leo sisi tutatoka tutaenda kutafanya kazi ile. Inawezekana kuna jambo jingine limebadilika kwenye serikali. Jamani, tulisema msiyafanyie kazi haya maeneo mpaka tuje kuwakabidhi. Leo mliwaje mimi kufanya kazi hii? Hatuoni kama tutakuwa tumeshaingia kwenye hasara.
Lakini bahati nzuri umewauliza wananchi, wamesema tuendelee, tunahitaji sekondari. Lakini kizuri kilichokuwa zaidi, huu sio mkutano wa dharura, huu ni mkutano wa wananchi wenyewe. Atakayekuja kupinga, atakayekuja kukataa, hatukukubaliana, ina maana sisi wote tutakuwa hatupo. Nani alisaini mle kwamba kahudhuria kwenye mkutano? Mimi labda pengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe tu ujiamini kwa namna moja ama nyingine. Wananchi wenyewe wamesema, wamekubali, wanahitaji sekondari, wamelizia, wamesema tuendelee na sekondari. Tunaoumia ni sisi wazazi. Ninaomba kwa kifupi niishie hapo.
Kwa maslahi mapana ya kata yetu. Ndugu zangu, sekondari kwenye kata hii Sekondari hizi mbili, Vigwaza mama na sekondari ya pili ni ya Chamakweza. Na kata hii ina vijiji 10, na vijiji 10 vyote hivyo huduma ya sekondari ni shule hizo mbili. Ndugu zangu, kwenye kikao cha halmashauri kwenye bajeti niliongelea swala hilo kuhusu sekondari, na halmashauri wakasema wananchi tuanze, lakini wataweka nguvu kwa ajili ya umaliziaji wa hiyo sekondari. Na sekondari sio moja kwenye kata yetu inatakiwa. Kwenye kata yetu zinatakiwa sekondari yani chache ziwe nne. Yani chache ziwe nne. Kwa hiyo mimi naomba tu wananchi wa Ruvu Darajani katika swala la sekondari hili tuweke mkazo, kwa sababu tusiangalie watoto waliokuwa Ruvu Darajani, lakini kuna changamoto watoto waliokuwa Milo, Kitonga, Kidogozelo vile vile wanahitaji huduma hii ikiwa sehemu ambayo karibuni. Na kiukweli mimi walinialika kama serikali kwenda kuangalia lile eneo. Ni eneo ambalo liko mpakani pale kwa Ngonyani. Ni eneo zuri, tulikuja na timu yote ya kata, ni eneo zuri. Kinachohitaji kwamba wananchi mshirikiane na serikali, ikiwezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuanza ile jambo kwa haraka, na sekondari ile kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani ya mwakani ichukue nini? Ichukue wanafunzi. Kwa hiyo hili nawaomba sana, tushirikiane kwa pamoja. Tukianza basi hata mimi diwani wenu nitaenda kusupport kule, kupigia kelele ili watuongeze pesa kwa ajili ya umaliziaji. Ndugu zangu, tushirikiane kwa pamoja kwa ajili ya maslahi ya pana ya kijiji chetu cha Vigwaza cha Ruvu Darajani na maslahi mapana kwa ajili ya kata yetu ya Vigwaza. Asante sana.
Hata huko hakuna. Wenzako wanapata mafanikio hapa hapa kwako. Kwa hiyo naomba kuwasilisha. Tuungane tujenge sekondari. Leo tarehe 28 mmesema hizi protocol alivyosema bwana Ngonyani, si hatuna tatizo hata kulala hapa na Kibatari, tunalala na tunapanga mipango yetu ili twende na wakati. Hatuna mchezo. Hizi sio za mchezo, naomba kuwasilisha.